Hii ni Tanzania Adapts Podcast. Podcast hii inahusu mabadiliko ya tabia ya nchi na masuala ya jinsia Tanzania. Na ndani ya podcast hii utasikia kila kitu kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na ni vipi yanaathiri maisha yako ya kila siku. Kila wiki utakuwa na mimi Marygoreth Richard na mgeni wangu wa wiki tukikudadavulia kwa undani. Tunaanzisha mjadala kujadili namna gani tunaweza kukabiliana kwa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania. Hupaswi kukosa kusikiliza kila episode. Hii ni ya kwako kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaojali sana kujua namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri watu nchini Tanzania na unatamani kujifunza zaidi namna tunavyoweza kukabiliana na mabadiliko hayo. Sikiliza kupitia YouTube account yetu, kisha subscribe ili wa kwanza kabisa kupata notification mara tu tutakapopandisha episode mpya hewani. Sikiliza, download na kisha share na wengine.
Tanzania Adapts Podcast.
Karibu kwenye Tanzania Adapts leo msikilizaji, na kama umekuwa ukifuatilia podcast hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kuangazia mabadiliko ya tabia ya nchi na kwa namna ambavyo yanaathiri maisha ya watu nchini Tanzania. Lakini maalum podcast hii tunaangalia suluhisho mbalimbali kukabiliana na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi. Nimemtembelea Helen. Helen yeye ni mwanzilishi lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Arena Recycling ambayo ina produce ama inatengeneza matofali kwa kutumia kurejelesha taka za plastiki na kutengeneza matofali ambayo yanapatikana kwa bei rahisi na yanatumika kutengeneza vyoo, lakini kutengeneza pia masim tank. Helen atatuambia zaidi. Na msikilizaji, podcast ya leo ni ndefu kidogo, kwa hiyo nitaiweka kwenye part 1 and 2 ili uweze kupata vile vitu vizuri ambavyo Helen ameongelea. Anafanya ubunifu wa kuleta suluhisho kwenye hii changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Yuko kwenye hizi harakati za kutunza mazingira kutokana na taka za plastiki ambazo zinaenda kuharibu mazingira. Karibu. Mambo Helen?
Poa, habari?
Safi, asante kwa kutukaribisha nyumbani. Ehe. Na kwa nini kwanza unafanyia ubunifu wako hapa nyumbani na sio kiwandani? Yaani haujakaa ukasubiri upate mtaji mkubwa, ufungue kiwanda ndio uanzishe huu ubunifu wako. Kwa nini hapa nyumbani?
Okay, asante sana, nashukuru kwa swali zuri. Kwanza kabisa, kwa majina naitwa Helen Silas, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Arena Recycling, lakini pia ni mwenyekiti wa The Women in Recycling Foundation, lakini pia nina sit as a vice president for World Youth Parliament for Water Tanzania Chapter. Wazo lilipokuja nilikaa nikasema siwezi kusubiri nipate mtaji mkubwa, inabidi nianze kwanza na nilicho nacho. Niliona hapa nyumbani kuna na sehemu au kuna nafasi ambayo naweza nikakusanya plastic na nikaanza kidogo kidogo. Japokuwa kuna changamoto nyingi ambazo tunazipata ikiwepo serikali za mitaa wakisema kwamba hili eneo sio la viwanda, ni eneo la makazi. Kwa hiyo tupo tunahangaika namna gani tunaweza kwenda kwenye maeneo ya viwanda. Tumeshafika sehemu mbalimbali ikiwepo Kibaha, Chanika, Mkuranga pamoja na Kisarawe. Tumeona maeneo mbalimbali, lakini pia bado kuna changamoto. Ukitaka eneo la kiwanja inahitaji kwanza uwe na yani kiwanda kimekuwa settled kwamba lazima kianzie siku ya mita 5,000 kwenda juu, ambayo kwetu sisi bado changamoto inakuja ni pesa. Lazima una milioni 50 kuweza kupata eneo dogo la kiwanja, lakini bado tunaangalia namna gani tunaweza tukashirikisha wadau mbalimbali pamoja na watu ambao wana support innovations pamoja na biashara ambazo wanafanya vijana, kuwa engage na kuweza kusecure hiyo land ambayo sisi tunaweza tukaifanyia kazi. Kwa hiyo malengo yetu sisi kuwa na kiwanda kikubwa. Kwa hiyo tunapopata hizi changamoto tunaona kabisa sio changamoto tunazichukulia kwa ubaya, lakini inatufanya tufikirie kwa ukubwa zaidi kwamba kweli tunahitaji tupate eneo la square mita 5,000 ambapo tuna imagine au tunakuwa na zile ambitions kwamba ili eneo tukiwa nalo kiwanda kitakuwa ni kikubwa, tutaajiri watu wengi, lakini pia tutafanya production kwa ukubwa zaidi.
Helen, umetaja wazo. Wazo hilo lilianzaje la kufanya recycling ya hizi plastic na kutengeneza matofali?
Wazo hili ilikuwa ni mwaka 2019. Wakati huo nimekuwa nikihudhuria semina mbalimbali za masuala ya kimazingira, masuala ya vijana. Nilikuwa nikifanya biashara tofauti na hii.
Ambapo na penyewe nilikuwa nafanya zinaendana na mazingira, lakini hazikuwa moja kwa moja kwa mazingira. Lakini siku moja nilipata nafasi ya kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao ulifanyika hapa hapa Dar es Salaam, UNEP. Walikuwa wakiongelea masuala mazima ya kimazingira na malengo 17 endelevu, tunasema Sustainable Development Goals. Kwa hiyo nilikuwa sielewi maana ya maendeleo 17 ya dunia ni yapi, lakini waliongelea sana kuhusiana na SDG namba 14, life below water, maisha chini ya bahari. Ni changamoto zipi ambazo zinaangaliwa na dunia kwamba ifikapo 2050 tutaweza kusave au kuweza kutatua changamoto za bahari. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni ocean pollution, ambapo zaidi ya tani milioni 8 kwa kipindi hicho zilikuwa zinatupwa kila mwaka baharini, lakini kwa sasa hivi zimefika zaidi ya tani milioni 11 zinatupwa baharini na kuweza kuangamiza samaki, lakini pia zinaenda kuharibu tunasema zina destruct habitat za natural resources zilizopo baharini ambazo zinasaidia kufyonza au kuabsorb carbon dioxide ambayo binadamu tunaisababisha. Kwa hiyo hiyo inapelekea mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama unavyojua, bahari ni namba 2 katika ufyonzaji wa hewa ya ukaa ukiachana na misitu.
Hewa ya ukaa.
Kwa hiyo nilipendezwa sana kuona namna gani sisi kama vijana au mimi kama kijana naweza nikawa part ya solution katika kutatua changamoto hiyo. Lakini ukiachana na hivyo, nilikuwa napenda sana kutembelea kwenye maeneo ya fukwe kwa sababu mimi biashara yangu ilikuwa mara nyingi ni kupeleka maharusi baharini kupiga picha, maana tulikuwa tunafanya tailoring, kushona. Kwa hiyo tulikuwa tukienda mara nyingi tunakutana na takataka hizi za plastiki. Kwa hiyo nilivyoona hiyo changamoto ikanifanya ni connect dots kwamba ni kweli tunakutana na plastiki nyingi kwenye fukwe za bahari. Kwa hiyo kupitia hapo nilianza pia kuvolunteer kwenda kwenye beach cleanups. Mpaka sasa hivi yani imekuwa ni kama part of activity ya Arena Recycling, tunafanya beach cleanups nyingi sana. Kwa hiyo wazo lilianzia pale, lakini pia nikaweza ku explore kwenye Google na kwenye mitandao ya kijamii pamoja na internet namna gani wenzetu wana solve tatizo la plastic waste especially kwenye masuala ya bahari. Nikakutana na hiyo reuse, recycle na reduce. Lakini nilikuwa nataka kuwa katika namna ya kibiashara. Nikaja kugundua nchi za wenzetu recycling ni biashara kubwa sana, tofauti na hapa Tanzania. Ukimwambia mtu au mtoto kuhusiana na waste management au recycling hawezi kukuelewa. Na ni mara chache sana pia katika shule zetu za msingi au mimi niliposoma sikuwahi kujifunza kitu kama hicho. Kwa hiyo nilivyoweza kuona kwamba recycling inaweza ikawa biashara, ndipo nikaanza kujifunza. Kwa hiyo nilijifunza kwanza nyumbani, nikachukua tu sufuria, nikajaribisha kuchemsha plastic. Mara ya kwanza majibu hayakuwa mazuri, na my family member waliniambia kwamba mimi ni mharibifu wa vyombo nyumbani, lakini waliniambia napoteza muda kwa hicho kitu ninachokifanya. Lakini nikasema hapana, I have read an article iliyoandikwa kuhusiana na plastic recycling, kwamba plastic ina opportunity ukiachana na changamoto, lakini unaweza ukabadilisha plastic kwenda kwenye fuel kama gas, kama mafuta ya taa au pia kama petroli. Na ukiangalia origin ya plastic ni petroleum. Kwa hiyo mimi nikaona okay, niko interested sana na kwenye building materials, lakini hawakuonesha namna gani ninaweza kubadilisha plastiki kuwa malighafi au kifaa cha ujenzi kama tofali. Kwa hiyo ilinichukua zaidi ya miezi 8 kuweza kutafuta light formula ya kuweza kutengeneza tofali. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilitengeneza hilo tofali, ilikuwa ni kama prototype, ilikuwa ni tofali moja ambayo ilikuwa ni baya by looking. Yani ukiliangalia you can see, yani it sold something ambayo ni ngumu lakini haina muonekano mzuri. Kwa hiyo nikawa na note down zile formula kwamba okay, nimefikia stage hii na naenda stage ya pili. Nimemaliza pale siku kama wiki ngapi mbele, nikatengeneza tofali lilikuwa zuri. Kwa hiyo ile formula nikai note down na nikawa naendelea nayo. Ndivyo ilivyoanza.
Wow. Hey, historia yako ina inspire, naweza kusema ina inspire sana. Na nilikuwa nasoma taarifa kutoka kwenye jukwaa la kimataifa la uchumi, inasema kwamba ni asilimia 16 tu ya plastic zinakuwa recycled, na kama ambavyo umesema vizuri kwamba zisipokuwa recycled plastic zinaenda kuleta athari kwa wanyama na viumbe vya baharini kwa kiasi kikubwa, lakini pia zinazoongoza plastic zinazoongoza ni zile wanasema plastic bottles, lakini na plastic bags. Ndio hizo ambazo unazitumia kwenye kufanya recycling, ama ni plastic za aina gani nyingine zaidi ambazo unazitumia kwenye ubunifu wako, Helen?
Kwanza nafurahi kama hiyo tafiti ya Jukwaa la Uchumi ni recently, kwa sababu tangia mwaka 2020 takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba taka zote za plastic, yani ukijumlisha taka zote 9% tu ndo huwa zinakuwa recycled.
Hizi ni za mwaka 2022.
Yes, sisi tunatumia aina zote za plastic. Kuna hizi changamoto ambazo hizi takataka za plastiki ambazo zinakataliwa haziwi recycled, lakini kwetu sisi tunatumia aina zote kwa sababu sisi tunabadilisha aina ya plastic, I mean tunabadilisha plastiki kwenda kwenye nani product plastic. Kwa hiyo haitupi limitation ya kuchagua aina ya plastiki. Kwa hiyo PET bottles ambazo ni chupa ndiyo, pamoja na packaging zake ambazo tunasema labda ni hizo plastic bags pamoja na plastiki zote aina zote, sisi tunafanya recycling, yani tunazifanyia recycling.
Hizi tunazokunywa maji kawaida.
Plastic ni kubwa sana, so unakunywa maji unatupa, hiyo ni single use ambayo watu wengi sana wanajaribu kuona namna gani tunaweza tukaepukana nayo, japokuwa ni kitu ambacho ni kigumu, especially unapoongelea kwenye swala la biashara. Lakini plastiki ziko za aina nyingi sana kama unavyoona katika maisha ya kila siku, kuna ndoo nyumbani, kuna mabeseni, kuna vifaa vingi, kuna sahani, kuna viti, vyote hivyo ni plastic. Kwa hiyo plastiki kuweza kuiondoa moja kwa moja sio kitu kirahisi. Kwa hiyo bado tutakuwa tuna uwanja mkubwa wa kuendelea kurecycle vile vitu vingine ambavyo vimetengenezwa na plastic.
Sawa sawa. Ulitaja serikali za mitaa, Helen, kwa namna gani unadhani zinaweza kusaidia kwenye kuhakikisha kwamba bunifu kama hizi zinafika mbali na zinakuwa, kwa sababu zinaleta suluhisho hasa kwenye haya majanga kama ya mabadiliko ya tabia nchi?
Ya, kuanzia kwenye ngazi ya serikali za mitaa, nadhani kwanza wanatakiwa wasapoti zaidi hizi bunifu ambazo tunafanya vijana, wakapeleka pia labda maombi yetu. Kwa mfano kuna swala la zima la maeneo, kuna sera au sheria ya kimazingira inayoonyesha kabisa watu wanaofanya urejelezaji wanaweza wakapewa maeneo. Kwa hiyo serikali hizi za mitaa zinatakiwa zipaze sauti kuweza kuombea huko mbele kwamba katika kata yangu kuna vijana fulani wanafanya hiki na hiki. Kwa hiyo yale maeneo ya serikali wanaweza wakatupa vijana tukaendelea kutunza mazingira katika eneo husika, wakaendelea kutusapoti. Nadhani hicho ni kitu kikubwa sana ambacho wanatakiwa waweze kutusaidia ili kuendelea kutunza mazingira, lakini pia kuendeleza bunifu ambazo zinatupatia ajira vijana.
Helen, umetaja wakati unatengeneza hizo formula zako ama hiyo formula kuanzia pale nyumbani, wakawa wanasema kwamba unaharibu mazingira, hiyo kitu unapoteza tu muda wako na nini. Wewe background yako ni nini? Umesoma nini, Helen?
Mimi background yangu ni medical laboratory scientist. Nimesoma masuala ya afya kwenye tunasema elimu ya maabara au mtaalamu wa maabara. Yes, yani mtu ambaye anapima magonjwa.
Unadhani background yako imechangia wewe kufanya huu ubunifu kwa kiasi kikubwa?
Naweza nikasema kwamba imechangia kwa upande fulani kwa kuongeza maarifa, lakini pia kwa kuongeza mwanga. Lakini nadhani hiki ni kitu ambacho kipo, yani kipo inside kwamba perhaps hata kama ningekopo sijafika huko, pengine ningekifanya. Ndio maana nasema hata mtu ya, yani ni kitu ambacho yani mimi ni yule mtu ambaye ni driven person kwamba kuna kitu kinani drive kufanya kitu, lakini pia nina uthubutu, yani siogopi kufanya kitu, kujaribu, yes, kujaribu pia.
Kwa sababu ni kitu unakipenda. Kuja na kujaribu pia.
Kwa hiyo hata mtu ambaye hajasoma akiwa ana huo uwezo wa kuweza kujaribu vitu vipya, ana uwezo ambao anafikiria yeye maono, yani kufikiria, anaweza akafanya makubwa zaidi.
Japokuwa elimu inakupa support ya kuweza kupanua uwezo wako wa kufikiri, lakini pia kuweza kuongeza maarifa kwa namna nyingine. Kwa mfano, hii elimu, I mean, elimu yangu imenisaidia kuweza kujua standard operating procedures za kupima matofali kwamba okay, I have to take my bricks kwenye laboratory kuweza kupata certification ya kuweza ku approve, kwa sababu mimi maabara I know kwamba lazima kuwe kuna zile standard za kuweza kupima mtu kafikia international standard, I mean ISO operation. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona tulichukua tofali letu tukapeleka German kwenye chuo cha plastiki cha kimataifa kupima, kuangalia durability, kuangalia tofali letu lina strength kiasi gani, kuangalia features mbalimbali ambazo zinaweza zika meet construction standard ya kimataifa. Unaona, eh? Lakini pia tumepima tofali katika University of UDSM hapa kwenye department hiyo ya engineering kuweza kuangalia namna gani tofali letu linaweza likakizi au likaingia sokoni. Kwa hiyo pia inanipa kwamba mimi elimu yangu inanipa kwamba okay, natakiwa niwe katika standard form, natakiwa nipime, natakiwa niweze kuwa na uwezo wa kumwelezea engineer kwamba ili tofali langu linaweza likajenga kitu fulani.
Aha, okay. Kwa hiyo wewe kama kijana mwenye uthubutu na ubunifu na umeweza kufanya kuleta mabadiliko haya chanya kwenye hii eneo la mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa mazingira, lakini umesema nyumbani ulikuwa unapata changamoto kama hiyo, nakwambia unaharibu mazingira, hiki kitu unapoteza muda. Unadhani hiyo inaweza kuwa inagandamiza bunifu za vijana wengi ama especially watoto ambao labda wanakuwa wakiwa wako very curious kujaribu vitu, wazazi au watu wao wa karibu wanawavunja moyo, wanawaambia hapana, achana na hicho, usifanye hiki, lakini kitu ambacho kiko ndani yake na kinaweza kuleta mabadiliko kama ambavyo wewe unayaleta, Helen?
Ndiyo, yani familia, wazazi wana mchango mkubwa sana katika kumfanya kijana au mtoto aweze kufikia ndoto zake. Kwa hiyo tunavyo support kuanzia nyumbani, kwa sababu unapokuwa unaanza hivi vitu unafanya kuanzia nyumbani, hauwezi kufanya labda okay, kwamba umemaliza tu labda ukajitegemea na nini, inaweza ikatokea, lakini labda umepata kazi ya kuweza kujimudu. Lakini kitu kikubwa ambacho wazazi au familia zinatakiwa kusapoti maono katika kutoa ushauri, yani zile sapoti za kuweza kumsaidia mtu kuweza kwenda mbele zaidi.
Hata kama kitu anachofanya anaona haki make sense.
Unaona? Hapo sasa inabidi kuweza, unasema kama mzazi anatakiwa uwe na SWOT analysis, uangalie strengths, weakness, opportunities na threat. Kwa hiyo ukiwa una hiyo kwamba okay, hichi kitu unachokifanya basi kama mimi mzazi au mimi mwanafamilia sina uzoefu nacho, sina experience nacho, natakiwa nimsapoti huyu mtu kumpeleka kwa watu ambao wana experience waweze kumguide na kuweza kumwambia okay, hiki kiko sawa au hiko hakiko sawa, pita njia hii au kuliko ile kumkanusha kabisa, yani kumwambia hapana, wakati yeye mwenyewe hana uwezo mkubwa au sema hana information tunasema, yani we lack light informations. Yani kukuta labda mtoto labda akasomea masuala ya udokta, lakini yeye yuko passionate na mambo ya IT. Kwa hiyo unakuta mzazi, kwa sababu mimi pengine na mimi background yangu ni masuala ya medical, kwa hiyo nilimuinfluence mtoto aende kusoma medical, lakini mtoto amefika chuo, yeye yuko passionate na IT. Mimi information zangu ni kuhusiana na madaktari tu, I don't know about IT. Kwa hiyo badala ya kumdiscourage asiende huko, pengine tuchukue nafasi ya kuweza kumpeleka mtoto kwa watu ambao wana uzoefu na masuala ya IT na wamefanikiwa pia, ili awe inspired kuona namna gani anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo nadhani we lack information, light information kwa specific channel ambazo tunazichagua. Hicho kitu ambacho nakiona.
Aha, sasa hivi wazazi wako wanasikiaje wakiona unakuwa na ubunifu wako unaleta mabadiliko?
Okay, mimi nina mama lakini baba alishafariki.
Pole sana.
Perhaps babangu angekuwepo nadhani, yani yeye ndo alikuwaga kama jicho, yani ananiangalia sana, yani kwamba anataka mimi niwe mtu aina gani. Of course alikuwa anapenda mimi niwe doctor. Kwa hiyo na mimi nilifollow the guide, yani niweze kumfanya yani ile ndoto yake iwe Kwa sababu akienda hospitali, yeye navikuta vinesi vidogo vidogo vinanihudumia, nataka na wewe uwe hivyo.
Lakini sasa anaweza kuwa angekuwa very, very inspired kwa hapo ulipofika pia.
Sana sana, kwa sababu yani sisi background yetu, mimi naweza nikasema ni mtu yani ukiachana kakangu, mimi ni mtu wa pili kwenda chuo. Yani familia yetu ni familia yetu, lakini pia na ukoo watu hawakupata nafasi ya kwenda shule. Lakini pia babangu alikuwa anapenda sana yani nipate nafasi ya kuweza kukutana na watu mbalimbali. Yani natamani kama sasa hivi ndo angekuwa anasikiliza kwamba niko BBC.
Mungu ampumzishe kwa amani. Mama anasikiaje sasa akiona huko kwenye umekuwa sasa hivi mambo yako ni mazuri, unaleta mabadiliko kwenye jamii yako, lakini pia uko na harakati ambazo zinatambulika ulimwenguni?
Amina. Anafurahi sana, lakini pia rafiki zake wanamwambia, rafiki zake yani rafiki zake wanaenda wanamwambia mtoto wako tumemwona hivi na hivi, yani wananisimulia huko na kuwa topic.
Hiyo inaweza kuwa chachu kwa wazazi wengine pia waone kuunga jitihada, kuunga juhudi anasema za mtoto kama ambavyo umesema.
Yeah. Ndio.
Sasa Helen, kwanza hongera sana, ni kitu kizuri sana ambacho unafanya kwa kweli. Mimi mwenyewe binafsi am inspired. Sasa hizi tofali ambazo unazitengeneza zinasambaa kwenda kutumika kutengeneza nini haswa? Kujenga nyumba kama nyumba nyingine ambavyo tunaziona? Hebu tuambie kidogo.
Ya, tofali zetu zinatumika kujenga nyumba, lakini kwa hapa tulipofikia tumeweza kujenga vyoo vya shule ambapo tumeingia katika miradi mbalimbali ikiwepo tumejenga sana shule za msingi Temeke. Tumefanya kazi na International Secretariat of Water ambapo tuliweza kujenga choo cha Buza chenye matundu 12 na vyumba viwili vya kubadilishia taulo za kike kwa watoto wa kike.
Kuanzia juu mpaka chini, yani zote ni matofali yako tu.
Ndiyo, ndiyo.
Wow.
Lakini pia tumefanya kazi na US Embassy kupitia huo mradi wa kujenga vyoo kwa kutumia matofali yetu katika shule ya Karume pamoja na Kiburugwa. Tumejenga hapo, tuliaddress sana changamoto katika eneo la Temeke kwa sababu kuna changamoto kubwa sana ya upungufu wa matundu ya vyoo shuleni. Lakini pia tunatengeneza hizi pavement, tumeuza kwa wateja wengi ambao ni individual.
Pavements, mwambie msikilizaji aelewe.
Pavements.
Ni hizi ambazo tunakanyaga hapa chini ukiingia.
Pavements ni hizi slab ambazo tunakanyaga kwa chini. Kwa hiyo kwa sasa hivi kutokana na wateja tunawapata, yani tunapata wateja wengi. Changamoto iliyopo ni production capacity, ambapo mashine zetu hazina uwezo wa kuzalisha tofali nyingi zikaweza kuaccommodate wateja labda zaidi ya watatu kwa wakati mmoja. Labda wewe ukija kuniambia unataka tofali 1000, labda nikapata na mtu mwingine anataka tofali 1000, siwezi kuwapa, yani siwezi kupokea oda zote mbili, lazima nipokee ya mtu mmoja. Na ndio maana business model yetu tukawa tumeiweka sana katika project ambazo tunafanya na NGOs, kwa maana kwamba project inaweza ikatupa sisi muda kwamba hii project ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo for us we can have time to produce tofali ndani ya mwezi mmoja kwa ajili ya kucomplete project. Lakini kwa customer anaweza akasema nataka hizi tofali ndani ya wiki 2. Sometimes it might be challenging kwa sababu ya production capacity, lakini pia ile insufficiency of machinery, yani unakuta sometimes ina breakdown, mota imekata na nini, kwa hiyo unakuta inatupa pressure. Lakini we still looking kuweza kuona namna gani tuka procure ile mashine yenye uwezo wa kuzalisha tofali 1000 ndani ya lisali moja. Kwa hiyo yani hiyo ni moja ya malengo yetu ambayo tunaazimia kuweza kutatua changamoto tulionayo kwa sasa hivi.
Wewe ni mwanzilishi lakini pia ni msimamizi ama naweza kusema mkurugenzi mtendaji wa hii kampuni. Imepanua uwezo wako kiasi gani kwenye uongozi, Helen? Kwa sababu naona unaongea vitu ukiwa very organized na unasimamia kwa karibu sana. Imekupanua kiasi gani kwenye masuala ya uongozi na kwa namna gani unahakikisha huo ujuzi wako ama hiyo talanta yako inaweza kunufaisha pia wanawake na wasichana kwenye jamii ili waweze kukua na kufika hapo ulipo pia?
Ya, imepanua kwa kiasi kikubwa kwa sababu kupitia hii biashara nimeweza kuwa incubated au kuwa accelerated na program mbalimbali.
Ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana kwamba kuna programs ambazo zinasapoti hizi biashara, lakini namna gani naweza nikaongea mbele za watu. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa kinanishinda mara ya kwanza.
Kwa namna gani imekupa fursa?
Nilikuwa siwezi kuongea mbele za watu, ninaona aibu. Lakini sasa hivi nimeweza kusimama kwenye majukwaa ya kimataifa, nimeweza kuongea na watu zaidi ya 5,000 mimi mwenyewe, lakini pia imenisaidia namna gani kuweza ku connect na professional and like-minded professionals ambao wanafanya kazi kwenye mashirika makubwa.
Wow.
Mfano, namna gani wao wenyewe kama wao wana communicate na watu, kuanzia kwenye kutuma emails, kucommunicate kwenye Zoom meetings, unavyo prepare mkutano, lakini pia kama ulivyoongelea kwenye leadership, how do you manage your team resources, yani katika organization yako una manage vipi, yani management kuanzia watu, vitu, kila kitu nimeweza kujifunza. Lakini mimi mwenyewe pia nimeweza kudevelop habits ya kuweza kuwa na uwezo wa kumanage watu hata kama hatuna zile resources za mishahara. Utamanage vipi watu waweze kustay na wewe? Utamanage kwa mfano kwenye event ambazo tunazifanya za kimazingira, maana huwa tunafanya hizi beach cleanups. Sasa hivi tuna uwezo tuna organize watu wanafika zaidi ya watu 400 kwa ajili ya kufanya hizi cleanups kwenye beach. Wale
Unawezaje vyote hivi, Helen?
ni kujifunza, lakini pia timu yangu inanisapoti sana. Yaani timu yangu, kwa sababu sasa hivi kwa mfano tumepata mradi ambao tunafanya na Norwegian Research Center, NORCE, ni chuo kikubwa sana Norway cha kitafiti. Lakini pia tunashirikiana na University of Dar es Salaam pamoja na EMEDO kufanya mradi wa kukusanya au kuokota takataka katika maziwa makuu matatu ya Tanzania, na tuseme East Africa, kwa sababu ukiongelea ziwa Victoria limefika mpaka East Africa, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Ni mradi wa miaka 2. Sasa hivi right now my team wapo huko, mimi sijakuwepo, lakini wana uwezo wa kuniwakilisha.
Una timu ya watu wangapi na ni wanawake na wanaume ama umeamua kufanyaje timu yako?
Kwenye management team tupo watano. Ukiongelea management, wale watu ambao they know the company inside out, tupo watano na wote wana uwezo wa kuongea kama hivi ninavyoongea. Perhaps wanaweza wasifikie hivyo, lakini kila mmoja ana namna yake ambayo ana uwezo wa kujielezea. Mara ya kwanza walikuwa hawana huo uwezo, lakini kupitia hii wamekuwa na uwezo wa kuweza kujieleza, kusimama na kuelezea biashara yetu mbele ya investors au wadau mbalimbali. Lakini kama sasa hivi wakienda kukutana na wakuu wa mikoa kutoka Kigoma, Mbeya, wapi, wana uwezo wa kuelezea. Kwa hiyo pia na wenyewe imewapa fursa ya kuweza kukua. Yes, lakini pia nina timu nyingine ambayo ya watu 12. Hawa tunasema kwamba wanakuwepo pale ambapo sisi tunawahitaji, lakini pia ni tunasema ni kama part time. Lakini wote hao pia ninawa manage, lakini pia timu yangu inasaidia sana katika hivyo vitu vya katika management, lakini kuona namna gani tunaweza kupeleka mbele hichi kitu ambacho tunakifanya.
Sasa tuishie hapa kwenye sehemu ya kwanza ili tuendelee na sehemu ya pili, na msikilizaji usikose. Kuna vitu vizuri sana ambavyo Helen ameviongea kwenye sehemu ya pili ya Tanzania Adapts Podcast. Tufuate kwenye YouTube account yetu, lakini pia Twitter nitafute mimi mwenyewe @Marygoreth tuweze kuchat huko, lakini pia unaweza ukatupata kwenye podcast platform zote ambazo wewe unaweza kuaccess podcast yako. Asante.
Tanzania Adapts Podcast.